Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakaachwa mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika au wakauzwa na kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya ni pamoja na jina la mshambuliaji kutoka katika kikosi cha Yanga ambaye kama vile nyota yake imeshindwa ama mambo yamekuwa magumu sana, ameshindwa kung'aa katika kikosi hicho cha Yanga, lakini yeye ameeleza pia sababu mbalimbali ambazo zimemfanya yeye kutokufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa pia kuhusiana na yeye kwa ujumla, na taarifa nyingine mbalimbali ambazo nitakufahamisha hapa. Yako mengi sana. Yanga mjini wanatamba kwa ushindi ambao waliweza kuweza kuupata, na wenyewe wana kitu kipya bwana, kipya kinyemi bwana. Sasa wakipata kipya cha zamani wanasema kwamba usikisahau. Yanga wana kocha mpya pia, kwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Nitakuja kukufahamisha hapa kwa uzuri zaidi na kukumbusha kwanza uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, lakini asante kwa wewe ambaye ni mwanafamilia, umekuwa na sisi kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako pia mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamishana ni kipi ambacho kimeendelea kuweza kuchukua nafasi, na mimi niko tayari kuweza kukufahamisha yale yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Yanga sasa hivi burudani imeanza kurejea, naweza kusema hivyo, au ile furaha ambayo walipoteza kwenye michezo kadhaa hivi kwa sababu ya matokeo ambayo walikuwa wanayapata. Sasa tunaona kama wameanza kufurahi tena. Sasa sijui ni kwa muda au mambo yataendelea kuwa endelevu hata kwenye michezo itakayofuata. Mchezo wa mwisho wamecheza na Gwambina na wakafanikiwa kuweza kuwafunga mabao 3-1 katika mchezo huo, ushindi ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa upande wa Yanga kwa sababu walikuwa wanahitaji ushindi kuliko kitu kingine chochote kile. Mshambuliaji mzawa ndani ya kikosi cha Yanga Bwana Ditram Nchimbi kwa mara ya kwanza aliweza kufunga katika mchezo huo mara baada ya kushindwa kufanya hivyo kwa takribani msimu mzima uliopita, na wanasema kwamba mwaka mzima umepita, Ditram Nchimbi alishindwa kuweza kupachika bao lolote. Mwenyewe amesema kuwa hakumbuki mara ya mwisho kufunga ilikuwa ni lini katika mechi zake za ushindani ambazo alipata nafasi ya kuweza kucheza. Na kama una kumbukumbu vizuri pia Ditram Nchimbi alimaliza mwaka mzima kama ambavyo nimekufahamisha bila kufunga kwenye michezo yoyote ile ya ushindani ambayo alikuwa akipata nafasi na Yanga aliyokuwa wakiicheza. Kwa mchezo dhidi yao na Gwambina alifanikiwa kufunga bao moja kwenye mchezo huo na alifanikisha Yanga kuweza kushinda mabao 3-1 na kuweza kuondoka na alama tatu muhimu. Bakari Nondo Mwamnyeto pia aliweka kambani. Saido Ntibazonkiza taarifa zake tunazo hapa, baadaye nitakufahamisha. Pia alifunga na aliomba kuweza kufanyiwa mabadiliko na kocha kaimu mkuu, namzungumzia Bwana Juma Mwambusi. Kwa hiyo mwenyewe anasema hivi Ditram Nchimbi: mara ya mwisho sikumbuki ilikuwa ni lini nimefunga, ila nimefurahi kuona kwamba nimefunga kwa kuwa ushindi ni jambo la msingi, tumefurahi. Sikumbuki, anasema mara ya mwisho sikumbuki ilikuwa ni lini nimefunga, ila nimefurahi kuona kwamba tumefunga kwa kuwa ushindi ni jambo la msingi na tumefurahi. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Bwana Ditram Nchimbi mara baada ya mchezo uliopita kuweza kupachika bao na ikiwa imepita kipindi kirefu sana au kwa kitambo kirefu sana alishindwa kuweza kufanya hivyo. Sasa haijafahamika kama ni kiwango ama kuna kitu gani au ndio jitihada, kwa sababu unaambiwa pia lazima ujitume au mbinu zile za mwalimu wakati mwingine inawezekana ikawa ni ndo changamoto au watu ambao anacheza nao, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji au kwenye baadhi ya timu Unaweza kukuta mtu fulani anafunga sana kwa sababu ya aina ya watu ambao wanakuwa anacheza nao, kwa maana kuanzia viungo wale wakabaji, lakini pia viungo wachezeshaji, viungo washambuliaji wanaweza kumsaidia mshambuliaji yule wa mwisho kuweza kupachika mabao mengi. Kwa hiyo pengine inawezekana hiyo ni changamoto pia ambayo iko pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Jina la Ditram Nchimbi ni miongoni mwa majina ya wachezaji ambao wanatajwa msimu huu utakapomalizika, huenda asiendelee kuwepo katika kikosi hicho cha Yanga kwa sababu ambazo zimekuwa zikielezwa kwamba kile walichokitarajia ni tofauti na ambacho wanakipata kutoka kwa nyota huyo ambaye aliwahi kung'aa na vilabu vya Azam, lakini pia aling'aa zaidi akiwa na kikosi cha Polisi Tanzania, ndo ambapo macho ya Yanga yaliweza kumuonea huko na kumchukua kumpeleka pale Jangwani. Kwa hiyo tusubiri tuone kama kutakuwa kuna mabadiliko, labda wataamua kuweza kubaki naye, lakini ameonekana kwamba nafasi yake hata kuipata imekuwa ni finyu katika kikosi hicho cha kwanza. Labda ujio wa kocha mpya, na kocha mpya siku zote akija anakuja na vitu vyake vipya, na anakuja na watu wake, anakuja na falsafa zake. Kwa hiyo inawezekana akaona kwamba Nchimbi kwenye falsafa ya mpira ambao yeye kocha anataka uchezwe, anaweza akaonekana kwamba hafiti au hawezi kuendana na huo mfumo. Kwa hiyo huenda kwa kuna mabadiliko. Yaani anapokuja kocha mpya hapo kuna mawili, kuna watu watapata nafasi na kuna watu watakosa nafasi. Hayo mambo mawili lazima yanaweza yakatokea. Kwa hiyo lolote linaweza kuweza kutokea hata kwa Ditram Nchimbi. Tusishangae kwamba akabaki licha ya taarifa hizi ambazo zinaeleza kwamba ataachana na Yanga au Yanga wameamua kuweza kuangalia ustaarabu mwingine na yeye kuweza kutafuta timu nyingine ya kuweza kuichezea. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Asante kwa Joseph Mwiga kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwako. Big up pia kwa Manase Habibu kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Manase, big up sana kwako, nimekuona. Big up pia kwa Patrick Dominic anasema kwamba kaka na habari, anasema Yanga leo sawa. Big up sana kwako Patrick Dominic aka Papli Gwanda. Big up nyingine kwa Zarunamo na Jimba, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV, na amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nafasi unayo kuweza kuacha maoni yako, mimi kazi yangu kuweza kuyapitia na kuyafanyia kazi. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema. Bado taarifa ni nyingi, nitaendelea kuweza kukufahamisha kupitia hapa.
Kwani shida nini?
Wape salamu.